Mniruhusu nichomekee mambo mawili na ambayo nilishagusia. La kwanza ni kuendeleza ushirikiano kati ya serikali na taasisi za dini, na katika hilo nataka niwaahidi kuwa upande wetu wa serikali milango yetu iko wazi, Mheshimiwa Mwenyekiti na mababa askofu wote, wakati wowote mnapokuwa na jambo la kutaka kutueleza, karibuni sana. Sambamba na hilo, nawahimiza viongozi wetu wa dini kuendelea kutulea wananchi kiroho na kiimani. Kama nilivyosema awali, dini ina mchango mkubwa sana katika kudumisha amani na utulivu katika nchi yetu. Na hapa huwa napenda kusema neno moja kwamba maneno yetu wanasiasa yanaingia vichwani tu kwa wafuasi wetu. Likija neno jingine lile la mwanzo linaondoka. Lakini maneno ya viongozi wa dini yanakwenda ndani ya mioyo yetu na yanakaa huko. Kwa hiyo mkitusaidia kuelimisha watu wetu kwenye maeneo mbalimbali, huo ni mchango mkubwa sana unaotoka kwenu viongozi wa dini. Na kwa kweli kitusaidia katika hilo, nchi yetu itaendelea kudumisha amani na utulivu. Na vile vile katika kuwafanya wananchi kuachana na vitendo viovu vya wizi, rushwa, ubadhirifu wa mali za umma, matumizi ya dawa za kulevya na vitendo vingine visivyofaa. Tusaidieni sana katika mahubiri kuyasema haya. Swala jingine ninalotaka niligusie hapa na kidogo limeguswa kwenye risala yenu, swala la korona. Nawaomba sana maaskofu na viongozi wengine wa dini nchini kuendelea kuwakumbusha waumini wetu kuhusu umuhimu wa kujikinga na kuchukua tahadhari zote zinazoelekezwa na wataalamu wa afya dhidi ya ugonjwa wa korona. Aidha, nawasihi muendelee kuliombea taifa letu na dunia kwa ujumla. Mungu atuepushe na janga hili kubwa. Lakini jambo la tatu ni lile nililolisema, kama ambavyo mmesikia, mwezi Agosti mwakani nchi yetu itakuwa na zoezi la sensa, kuhesabiana Watanzania tuko wangapi. Sasa hivi tunasema tu idadi yetu inakadiriwa milioni 60, mwingine anakuja na milioni 58, mwingine anakuja na milioni hizi. Lakini mwezi Agosti mwakani tunataka kujua haswa kiukweli idadi yetu ni ngapi, vijana wangapi, watoto wangapi, watu wazima wangapi, hivyo. Sasa zoezi hili ni muhimu sana kwa maendeleo ya taifa lolote. Lakini takwimu za idadi ya watu zinaiwezesha serikali kutambua mahitaji ya nchi au wananchi, kuweka malengo na kuandaa mipango ya maendeleo pamoja na kufuatilia utekelezaji wake. Waingereza wana usemi unaosema "Without good statistics the development process is blind."
Katika kipindi ambacho nimekuja, Mheshimiwa Rais, umetuletea bilioni 1 kwa ajili ya kujenga hospitali ya wilaya ya Mlimba. Ni mbali, ni vijijini, na ndiko ambako Mheshimiwa Rais mama zetu na watoto wetu wanapata shida. Kwa hiyo kuwepo kwa pesa hizo, nina uhakika itakwenda kuboresha upatikanaji wa huduma muhimu na hivyo kuwa na uhakika wa malezi bora. Na nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, mimi na wenzangu tumekubaliana kwamba tutafanya kila linalowezekana matumizi ya fedha yaweze kuonekana, na katibu tawala wa mkoa yuko hapa, dadangu Mariam kama mnavyomuona ni msimamizi mzuri sana. Namfahamu tangu nikiwa Lindi, tulifanya naye kazi mimi nikiwa DC Lindi 2006, yeye alikuwa mkurugenzi wa Nachingwea. Kwa hiyo ni mchapakazi mzuri, kwa hiyo atawasimamia vizuri wakurugenzi kuonekana value for money, ili dhamira yako Mheshimiwa Rais iweze kuonekana. Umetuletea shilingi milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya manispaa ya Morogoro. Mheshimiwa Rais, hapa ni katikati na Dar es Salaam ndio mji wa kibiashara na Dodoma ndio makao makuu. Tumeona tuanze mchakato wa kujenga hospitali ya rufaa na iwe kubwa ili iweze kuhudumia maeneo yote ambayo yatakuwa yanatoka upande wa nyanda za juu kusini, lakini pia upande wa makao makuu ya nchi Dodoma, lakini pia upande wa Tanga na Dar es Salaam pamoja na Lindi na Mtwara wanapokuwa wanapita hapa. Tayari tumeshapata ardhi, tunafanya taratibu ili sasa tuanze mchakato wa kutenga bajeti ili tuwe na hospitali ya rufaa katika mkoa wetu.